To contact us, call 0745111833 or 0762605940.
TERL G Media, the home of experts.
Let me go back to my husband. Unarudi furaha siku 2, 3, 4, 5. Wiki ingine roho inakwambia no, wewe si mtu wa hapa, unaondoka tena, unarudi kwenu. Mpaka inashindikana, watu wanauliza umeolewa kwenu au umeolewa kule kwingine. Mwanadamu utajikuta unapenda Mungu kila Jumapili unaenda kanisa, wiki mbili unaenda kanisa, wiki mbili unaenda kanisa, baada ya mwezi mmoja angeretawe kanisani. Roho imekataa kwenda kanisani. Hata wakubembeleze unasema ah, sina hata shida, unarudi tu pale pale. Asubuhi ya leo Bwana anataka kurejeshe. Bwana Yesu asifiwe. Umeomboa magonjwa, gonjwa aina moja. Unaombewa leo unapona, unaenda kabisa, mambo yanabadilika, mambo yanakuwa mazuri. Baada ya muda fulani the same disease returns. Bwana anataka kuondoe pale, akurudishe kwake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi msomaji anaweza kusoma pamoja nami Yeremia 30 mstari wa 17. Soma 17 peke yake.
Neno la Mungu lasema hivi: maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambayo hapana mtu autakaye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapa ukianza kusoma katika Yeremia 30 kuanzia mstari wa kwanza, Bwana anamwambia Yeremia, nenda ukawaambie watu wangu, andika neno hili uambie watu wangu, wale ambao wameteswa, wale ambao wamekataliwa, wale ambao wameishi katika hali ya kujikataa. Yini dulia pake ache, muda unafika unasema kweli, naona afadhali Mungu anipeleke. Ninaona hali hii mimi hapana. Kila wakati ni mimi tu. Why? Bwana Yesu asifiwe. Matatizo ni wewe na jirani ni wewe. Yaani hauna amani na mtu yeyote, hata hauna amani na chakula unachokula. Umepika chakula mwenyewe, ikifika kwa meza ebangeronge tau. Ni nini kinafanya you struggle for the food? Unaleta chakula mezani, badala ya kukula ati roho imekataa. Kuna kitu kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka uwe na amani. Ukipewa sukuma na ugali ya muhogo, tandika pasipo shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hata ugali wa muhogo na kuku ati roho inakataa. Ebe roho imechafuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka kurejeshe, akupe amani. Kuna watu hapo wana furaha, wakifika tu kwa nyumba yake pap, mambo yamebadilika. Erede kwenye lo. Yaani boma imenisinya. Yaani mtu anaanza kuzungumza kuhusu familia na boma lake. Akiona watoto wake anaona amepata shida. Akiona mke wake anaona problems. The Lord wants you back. Ufurahie hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Ufurahie hayo maisha. Ndio maana hivi karibuni tunasherehekea kuhusu kuzaliwa kwa mwana. Tunaenda katika Christmas. Watu wameanza kujiandaa, wengine hawajajiandaa. You need to come back to Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema I'll give you back your health. Kama wewe ni mgonjwa, Mungu anataka kukurejeshea huo uzima aliyokupa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja watu wengine wanaenjoy Christmas, wewe ukienda huko unakunywa maji. Hakuna haja watu wakule vitu vinono, ebijo echai mam, akile mam, achube mam. Bwana Yesu asifiwe. The Lord wants to give you back that help. Praise the living God. Bwana anaambia Yeremia, waambie watu wangu kwamba nataka niwarudishie afya yao. Kwa hivyo ni wewe kufanya maamuzi leo kwamba utakubali kurejea.
Utarejeshewa afya na uzima au hapana, ama utabaki na shida yako. Maana madaktari wenye processes wametuambia tufanye hivi na leo wamegoma. Ukienda hospitali utawapata. Lakini walikuambia usifanye hii, usifanye hii, usifanye hii. The Lord wants to restore you back. Kama ulihepa ndoa kwa sababu ya Christmas, Bwana anataka uende pale upike ile uji wakati wa Christmas. Na unywe na ufurahie. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama watu wengine wanalalamika kwa sababu ya mavazi, wengine watalalamika kwa sababu ya nguo, wengine wanalalamika kwa sababu ya viatu, wengine hakuna dalili ya chapati. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuelewe kwamba Christmas ni kuzaliwa kwa mwana katika nafsi zetu. Mabadiliko ambayo Bwana anahitaji maishani mwetu ni katika utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki tule na utunywe. Ingawa kwa wanadamu sherehe ni kula na kunywa, lakini huyu Mungu anatuandalia urejesho tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umekosana na mtu yeyote, the Lord wants you to come back. Hallelujah. Sehemu ya pili inasema kwamba I will heal your wounds. The Lord wants to heal your wounds. Mungu yuko tayari kuponya majeraha yote ulio nayo. Ninajua leo hii ukiangalia watu hawana vidonda. Si ni kweli? Kama wana vidonda ni moja moja ambayo imegwarwa jana na inapona. Lakini vidonda viko wapi? Kwa moyo. Vidonda viko wapi? Kuna mwingine ana kidonda sugu. Akiniona vile nimesimama hivi, kidonda inatoa tu damu. Etuangolo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali kama hiyo kidonda iko, kuja tupanguze. Iishe. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akiona mchungaji abeba geu, ameanza. Yaani mtu ana kidonda cha ajabu. Ana jirani yake ni kidonda cha ajabu. Wengine hata leo ni bahati mbaya wamekaa pamoja wawili. Lakini ukiona kidonda yenye iko hapa kando kwa ajili ya huyu mwingine, Bwana anatuambia kwamba anataka atuponye wewe na mimi na hivyo vidonda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kama una kidonda cha chuki, Bwana anataka kurejeshe na iondoke. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hasira hii uchungu ni ya nini? Na mwisho wa kila jambo tunataka tuende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nani alikwambia kwamba mbinguni wataenda watu wenye vidonda kwa moyo? Watu wenye chuki na majirani, watu wenye chuki na watumishi ambao wanawatumikia, watu wenye chuki na mfanyabiashara mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka kuponya kidonda chako. So let us come back. Turudi tuweze kuponywa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Rejesha uponywe. Sehemu ya tatu ambayo Mungu anatuambia kupitia kwa Yeremia kwamba watu wengi wamesema kwamba hii Zayuni imekataliwa. Huyu mtu anaingia church lakini hata hakuna mtu anamtaka. Huyu mtu anaishi kwetu lakini sasa tumtaki kwa boma. Huyu mwanamke amejikaza tu kuishi kwa boma letu. Unapata pia mwanaume anaambia mke wake, ngaikili mokini wewe hapa ndio permanent. Ati wewe mume unaambia mke wako ati nani alikwambia ati ukuolewa kwangu utaishi permanent? Kuna Kiafrika kuna ndoa ya semi permanent. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndoa yoyote ya semi permanent? Ndoa zote katika Afrika ni permanent. Na wapendwa, ukiamua kuolewa unaolewa mara ngapi? Kama ile nyingine ilileta tatizo, chukua sasa ya permanent. Once and for forever.
Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema vizuri wakati mmoja kwamba kila mtu abebe mzigo wake. Ukiamua kuolewa na kuoa mke mweusi, hiyo rangi ndio ulitaka. Anytime ukiona hiyo rangi nyeusi sema my color is black. Na uweke tick. Hata jirani akikwambia, mi hata mtu asema ati wako ni black, black. Say black is my color. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu mmoja nilisema tu hapo wakati mmoja. Ndugu yangu mmoja, rafiki yangu aliamua kumfukuza mke wake. Kwa sababu kweli huyu mke alikuwa mrefu, anaitwa figure one. Wavulana wanajua nikisema hivyo. Yeye ni mrefu figure one na kweli alikuwa mweusi. Hakuna mtu mweusi hapa. Nyinyi wote ni brown, yule alikuwa black. Yaani ile black ya ukweli. Hakuwa amechanganywa na chochote, ilikuwa ni rangi ya black. Sehemu tu moja ilikuwa imechanganywa ni meno, na alikuwa na white. Wakati tulikuwa tunacheza mpira, tunacheza ball vizuri vizuri, tunacheza tukashindwa. Na unajua watu wengi, mashabiki wengi wakishindwa lazima vineno vineno vina oh, wewe ndio ulimiss, wewe ulihedi vibaya, wewe sijui unaanguka anguka, sijui ulikula nini. Jamaa mmoja akakasirika kabisa. Tena akaongea akasema, wewe unaniongeongea hivi na unaenda sahihi kukutana na bibi yako anafanana na ng'ombe yetu ya black. Nakwambia that was the end of it. Alisikia ati bibi yake ni black anafanana na ng'ombe ya wale wa black nyeusi. Jamaa alienda akatwanga bibi akasema sitaki black things in my compound. Kweli alienda mpaka wa leo. Nasema kwamba Bwana anataka kuturejesha katika ile hali ambayo tulikuwa nayo. Kile ambacho Bwana alikupatia hicho ndicho chako. Mabinti na ndugu zetu wa vijana, ikiwa umelelewa katika familia ambayo inalalia jamvi na ni jikoni, wewe unalala na kuku na ndama na mbuzi, those are your friends. Laleni hapo, malizaneni na hapo, that is your family. Hallelujah. Mambo ya tukio mtoto msichana anaenda kulala kwa ile boma ndio kuna kitanda. Hapa hapa ndio penu. Rejea nyumbani, tii jamii ya nyumbani, kula nyumbani, ishi na watu wa nyumbani. Hallelujah. That is where the Lord wants you to come up. Ingekuwa Kristo anataka nawe tajiri, hangezaliwa pale kwenye zizi la ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Alizaliwa pale katika zizi la ng'ombe, akalazwa kwa miti, akitandane jepute, yani ile ya kutandika tu at least isiwe chini, akawekwa juu, na malazi ya Kristo ilikuwa ni nyasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe kubali ile hali ambayo Bwana amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kuishi mahala hapa na kuabudu Mungu mahali hapa. The Lord will bless you from here. Bwana atakubarikia hapa hapa hapa. Bwana atakuinua hapa hapa na Bwana atakusongesha hatua. Watu watakuzungumzia kwamba wewe umetupwa, wewe umewachwa, hakuna mtu anakupenda. Angalia katika hii familia, ijobo ni nyerte. Maana Yeremia katika hiyo 30:17 inasema watu watasema wewe ni Zayuni uliyekataliwa, lakini mwisho wa kila jambo the Lord will restore you. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hata leo ukitembea, vile mtumishi wa Mungu alivyosema, kuna kiwango kikubwa cha fitina. Watu wamepanda hadi level ya kutunga maneno ya hila ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Last week nilipigiwa simu mimi live, naangalia sioni fulani. Hello, nini inaendelea nyumbani? Mna shida gani? Sema sijui, labda nipigie mama nyumbani nijue nini inaendelea. Hata hakuna kosa lolote wewe kati yako na mke wako. Nasema sijaona. Hatuwe pia wacha kunificha. Unapiga bibi, unapiga bibi na hutaki kutuambia. Kwa hiyo sio. Mahali imefika leo, mimi nitwange mke wangu kwa sababu gani?
Hata kama ni vita tumepigana from hizo miaka zingine, hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ngikula tonio. Kikula ketna kimori kinose buru tunga ngani. Hata tabona. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Aibobe JDA, vita vimekwisha. Hata leo tukiwa na tatizo tunakaa hapa na hapa, tunazungumza yanaishi. Na tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ukiniona na mke wangu naonanga tu sisi ni watu wa vita, si ndio? Yaani umeshapanga tunapigananga from morning to, si mtu angalie kwa pia tofauti ama aje? Ama tukuje tuwaambie hapo, unajua we love one another, kuja tuhagiane, halafu ndio muone kwamba tunapendana. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima. Sasa wewe unakaa tu katika kiwango chako na kutunga na kuona kila Christmas kasisi lazima atwange mke wake. Halo? Hiyo kiwango ondoa na wacha tuishi vile Mungu anavyotaka. Bwana anataka turejeshe kila mmoja katika hali ya kumtumikia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananena nasi, anasema kwamba yeye atarejesha tena ile nyumba ikajengwa tena, ikakaliwa tena vizuri. Bwana Yesu asifiwe. He will rebuild your tent. Najua kwamba nyumba yako imekuwa na mahangaiko mengi, maisha yako yamekuwa na mahangaiko mengi. The Lord wants to rebuild it again. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako unaona ni kama yalienda kando kidogo. Bwana anataka aijenge tena hiyo nyumba. Bwana anataka ajenge tena hiyo ndoa. Mungu anataka ajenge tena uhusiano wako upya, wewe na jamii yako. Bwana Yesu asifiwe. So ni sisi kumwabudu Bwana, ni sisi kumrudia Mungu, maana anasema tena hiyo nyumba itakaliwa, itakaliwa tena vizuri, itaishi tena na watu vizuri. Maisha na makao yako Mungu anataka kuyaandaa ili watu wafurahie. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo palikuwa pameharibika, mahali ambapo palikuwa pamekataliwa, ile nyumba iliyokuwa haina amani, it should come back. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu hapa bado mioyo inalia. Lakini tunaona rangi kwa nini? Bwana anataka ijenge huo mji tena. It is you to make a decision. Praise the living God. Maana Yesu tayari anatuandalia. Vitu vyako vimeibiwa, mwachie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Imagine mtu anachukia mjane. Habari ya kiteremonge tu akadakara. Na tuko tu papa hapa. Na ni ndugu yako na umenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. God, tutamuomba Bwana atende mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The Lord will rebuild again your tent. Mungu atajenga tena uhusiano wako upya. Maana Bwana anataka turejee. Bwana anataka turejee. Na Bwana anataka sisi tumrudie yeye. Sehemu ya mwisho, Isaya 25. Isaya 25 mstari wa 4. Ninapomalizia, maana tunahitaji twende mbele za Bwana. We want to return back to our God. Tumezungumziwa mambo mengi ambayo Bwana ametaka sisi tufanye, kwamba anataka turudie. Tumejizungumzia kuhusu mambo ya kujiosha ili kwamba na sisi tukubalike mbele za Bwana. We need to come back to the Lord. Na Bwana aturudishie hivi vyote ambavyo anasema anaturudishia.
Isaya 25 mstari wa 4. Maana umekuwa ngome ya maskini, ngome ya mhitaji katika dhiki yake, mahali pa kukimbilia wakati wa tufani, kivuli wakati wa hari, wakati uvumapo upepo wa watu watishao, kama dhoruba ipigayo ukuta.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana.
Biblia inatuambia kwamba katika Isaya 25 mstari wa 4 kwamba Mungu ndiye ngome ya masikini. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye ngome ya masikini, he is the strength of the poor. Wewe ni masikini, huna lolote, ukijitazama huna mbele wala nyuma, mahitaji ni makubwa kushinda mapato yako. Wewe ni masikini kwa sehemu hiyo. Unahitaji watoto hawapo, wewe ni masikini sehemu hiyo. Unahitaji kufanya maendeleo lakini hauwezi kufanya, wewe ni masikini. Unahitaji kubadilisha hali yako, wewe huwezi. Unahitaji kazi, wewe huwezi kujipatia kazi. You are poor. The Lord is the strength of the poor. Praise the living God. Yeye ndiye ngome wa masikini wote, na yeye ndiye tunataka kumwabudu siku ya leo. Yeye ndiye tunataka tumulilie asubuhi ya leo. Praise the living God. Na anasema kwamba yeye ndiye ngome ya wote wenye mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hitaji lako mwachie Bwana, maana he is the strength of the needy. Kuna vitu huwezi fanya, Bwana atakufanyia. Bwana Yesu